Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna darasa zuri ambalo tumeliandaa na leo tunaenda kuangalia tabia tatu za kukua kila siku kiakili, kifedha na kiroho. Inawezekana safari yako ya maisha unahitaji kuwa mtu mkuu kwenye hekima, mtu mkuu kwenye fedha na mtu mkuu kiroho. Lakini asilimia kubwa ya wanadamu wengi hapa duniani hatupigi hatua, hatufiki mbali na tumeishi maisha ya kawaida mpaka leo hatufiki popote. Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 3, 4 na 2, anakuambia hivi kwamba atalikuza jina lako na kufanya mtu mkuu, utafanikiwa, utakuwa kichwa, hutokuwa mkia, kama inavyosema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Kwa hiyo basi leo nataka nikufundishe kama unataka kuwa tajiri mkuu, kama unataka akili yako ikomae, kama unataka kiroho uwe na nguvu ya kuweza kushinda kila mkuki wowote hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa kitakachokusaidia, jitahidi kusoma angalau vitabu 5 kwa kila mwezi. Ninazungumzia vitabu gani? Vitabu ambavyo si virefu sana. Kuna vitabu kama ebook ambazo nazitengeneza si ndefu sana. Jitahidi at least vitabu 5 hata 4. Vitabu viwe vinahusu nini? Kwanza viwepo vya kiroho, viwepo vya kiuchumi, viwepo vya kimahusiano, lakini pia viwepo vya kiafya. Kusoma Hosea sura ya 4:6 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini Wakristo wengi hawafanikiwi? Kwa nini watu wengi duniani wanazidi kuwa maskini? Kwa sababu hawana utaalamu juu ya vitu mbalimbali, hawana maarifa juu ya vitu mbalimbali. Ndio maana ni rahisi sana kutokuwa na ujuzi juu ya vitu tofauti. Hapa nikikuuliza Biblia unaielewa vizuri? Biblia ni moja, lakini yenyewe hauna ufahamu wa yenyewe. Lakini nikikuuliza masuala ya uchumi, umesoma elimu juu ya fedha? Unajua afya yako uiendeshe vipi ili usije ukaumwa na uweze kuishi kwa furaha na muda mrefu hapa duniani? Je, unajua namna ya kupata pesa, kutunza pesa na kuifanya pesa kuilinda? Ndio maana kila siku watu wanalalamika, ananipigia, mara pesa yangu sijui inaenda wapi, mara madeni anataka kuniua. Kwa hiyo haya yote ukiwa unasoma vitabu utapata maarifa ambayo yataweza kukuepusha hata mambo ambayo yangekuja kuathiri. Ndio maana tuna program ya vitabu sasa, vipo vitabu vingi zaidi ya 40, lakini pia upo ushauri juu ya nyanja tofauti tofauti za kiroho, za kiafya, za kiuchumi, za kimahusiano, za kijamii, za kiutajiri, ambazo zile zitaweza kukusaidia kukujenga na ili uweze kufanikiwa. Lakini kitu cha pili kitakachoweza kukuimarisha na kufanya nyota hapa duniani ni andika kitu kila siku. Andika kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengi kwa nini hatufiki mbali, hatutengenezi fursa kwenye maisha? Vile tunavyovipata siku zote huwa tunajibakizia sisi. Sasa unapoelewa kitu alafu usiwafundishe watu wengine, na maana huo ni ubinafsi na hauwezi kile kitu kuzidi kuzalisha zaidi. Ndio maana mimi nakuwa nawashauri watu, andika vitabu, tengeneza network, andika posti hata kwenye mitandao ya kijamii, kwamba mtandao wako wa kijamii usiwepo tu kwa kuposti picha yako, haina maana. Chochote unachokiposti mitandaoni au chochote unachokifanya kwenye maisha yako, hakikisha kinakuwa kina lengo ya kukuingizia pesa. Nikiwa na maana gani? Unapoandika kitabu au unapoandika posti au unapoeleza bidhaa yako au unapotoa fundisho juu ya kitu unachokifanya au huduma ukaposti, ina maana hicho kitu ni kitu kikuu. Au unapoandika kitabu juu ya kitu fulani ambacho unakijua, hiyo ni kumbukumbu kwa ajili yako, maisha yako, lakini pia kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine. Kwa leo ukijifunza kila unachopata na wewe unaandika, unaanza kusambaza kwa watu, unafundisha watu wengine, labda ni kupitia vitabu, kupitia article, kupitia ebook, kupitia video mbalimbali, kupitia network mbalimbali. Ina maana mwisho wa mwisho utafahamika, mwisho wa mwisho utakuwa nyota. Watu wengi tunataka tuwe maarufu hapa duniani, lakini hatutengenezi mazingira ya kuwa maarufu.
Ili uwe maarufu lazima ujue unataka kuwa maarufu kwenye nini na unataka kuweka impact gani kwenye jamii. Kuna watu wanakuwa maarufu kwenye vitu ambavyo havijengi jamii bali vinabomoa. Kwa hiyo umaarufu huo hauna positive impact. Kwa hiyo lazima uangalie kama Mkristo au kama mtu wa Mungu, kama mtu unayetaka kumpendeza Mungu, tafuta umaarufu lakini kwenye vitu ambavyo vinajenga jamii, sio kwa ajili ya kubomoa jamii. Lakini kitu cha tatu cha kukufanya ukue kila siku kiakili, kifedha na kiroho, lazima uishi sasa. Watu wengi hapa duniani hatuishi sasa, tunaishi muda uliopita na tunaishi kwenye muda ujao. Nikiwa na maana gani? Kuna watu tuna majuto ya hasara ambazo tuliwahi kupitia. Kuna watu tuna majuto kwa watu waliotukataa. Tuna watu tuna majuto kwa vitu ambavyo viliwahi kututesa hapo nyuma. Inawezekana ilikuwa ni mahusiano, inawezekana walikuwa ni watu fulani fulani, ni wazazi, ni ndugu, ni biashara, ni kazi, ni huduma, au wahi kufukuzwa, au wahi kupata ajali, au wahi kupata chochote kile tu ambacho hakikuwa sawa, kilitengeneza kitu kibaya na memory mbaya kwenye maisha yako. Sasa kuishi kwa majuto hakutokufanya ukue. Kuishi kwa majuto hakutokufanya uwe mwenye furaha. Kuishi kwa majuto hakutokufanya uwe mtu mkuu. Lakini leo ukiacha kuishi kwa majuto, ina maana utaanza kuishi sasa hivi. Kwa hiyo utaangalia ni fursa ipi ipo, ni kitu gani kifanye sasa hivi, nifanyeje nimpendeze Mungu sasa hivi, nifanyeje niboreshe maisha yangu sasa hivi, nifanye kitu gani leo ili kibadili hatima ya maisha yangu. Kwa hiyo ukijifunza kuishi sasa hivi, utaweza kufanya mambo makuu. Mimi kuna vitu vingi kipindi cha nyuma niwahi kuishi maisha ya mateso makubwa, baada ya kuingia hasara zaidi ya milioni 50, baada ya kuishi maisha ambayo hayakupendeza, baada ya kuishi maisha yenye stresi. Kwa hiyo nikajikuta ni mtu wa kuzunguka mahospitali, ni mtu wa kukosa furaha, ni mtu wa kukosa amani, ni mtu wa kushindwa kufanya maamuzi kwenye maisha. Lakini baada ya kuamua kuchukua hatua ya kuanza kuishi sasa hivi, baada ya kuona kwamba yote niliyokuwa napitia hayakunitengenezea faida yoyote zaidi ya kuzidi kuniletea magonjwa, pale nilipofanya maamuzi maisha yangu yakaanza kubadilika. Lakini kuna kipindi pia nilikuwa nawaza sana kuhusu kesho yangu, nawaza sana kuhusu maisha yajayo. Hapana, maisha yajayo yanatengenezwa leo kwa kufanya vitu sahihi kila siku, kwa sababu huwezi ukaforce kitu kitakachofanyika mwaka kesho leo. Hapana, unachohitaji ni kutengeneza plani leo, anza kutimiza na kupiga hatua na kugusia kitu kidogo kidogo, lakini ukiwa unaelekea lengo kubwa. Watu wengi kwa nini tunakata tamaa? Kwa sababu tuna ndoto kubwa, lakini hatuweki mipango mikakati ya kushughulikia leo. Nikiwa na maana gani? Hutoweza kufanikisha ndoto kubwa kama hutoanza leo kuchukua hatua. Hutoweza kupata matokeo makubwa ya mbeleni kama leo ukianza kupuuza kwa sababu ni kitu kikubwa, hivi hichi kitu kidogo kitaweza kunisaidia? Hapana. Kumbuka, mbegu ili ije kutoa tunda kubwa lazima ilianza kwanza ikachimbiwa ardhini. Kwa hiyo kuna kipindi lazima upite kwamba ni kipindi cha kuteseka, kipindi cha maumivu, kipindi cha majanga, kipindi cha kuwekeza, kipindi cha kujituma, kipindi cha kupambana, na hicho kipindi ni sasa hivi. Unapochukua hatua dakika hii, nakupa uhakika maisha yako yataanza kupata thamani. Unahitaji kufanya nini kwenye maisha yako? Unataka kuwa nani? Unataka kuwa mwanasiasa mkubwa? Anza kushughulikia hicho kitu leo. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa? Anza kushughulikia hicho kitu leo. Unataka kuwa bilionea? Anza kusevu leo. Anza kuwekeza leo. Unataka kuwa mwanasiasa mkubwa? Unataka kuwa mwandishi mkubwa? Huwezi ukawa mwandishi mkubwa wa baadaye kama utaanza kuandika hata kitu kidogo leo. Unataka kuwa public speaker mkubwa? Hata leo huwezi ukaanza kuzungumza publicly leo. Nataka nikwambie, chochote kile unachokihitaji cha mbeleni, anza leo kidogo. Lakini chochote ambacho kilishapita, hata kama kilikuumiza, kifute leo, anza upya. Kuishi kwenye majuto hakutokusaidia chochote zaidi, kutakukatisha tamaa, kutakunyima ujasiri, kutakufanya kila siku usipige hatua na uishi maisha ya majuto. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa haya mambo matatu yazingatie, kwa sababu niliwafundisha Leo wamebadili hatima za maisha yao. Na wewe leo ukichukua hatua, rafiki yangu, ukasoma vitabu ambavyo tunaviandika, ukawa tayari kupata ushauri kwetu, maisha yako hayatobaki kama alivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.